Hai. Hamjambo. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Mimi nimefika hapa kwa makuzo wangu. Mtu asicheze na mimi. Si mimi niko nyumbani. Si mimi niko nyumbani. Wacha ni kae hapa tuonane vizuri. Haya. Kenyenya oye. Kenyenya oye. Hi cousins. Hi makuzo. Makuzo wapendane wasipendane. Watembeleane wasitembeleane. Watafute serikali pamoja wasitafute. Sasa mnajua mimi, si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake kubwa ni gani? Ati kufanya nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, wacha nisikize ground, si ndio? Ndio niseme mawili matatu, ndio tujuane vizuri kama tuko pande moja. Hi cousins. Hapa Kenya makuzo wa Riggy G wanasemaje? Eh? Ate makuzo wa Riggy G wanasemaje? Ate munasemaje? Ate munasemaje Kenyenya? Hapa ni one term. Wacha nione. Haya, harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Hii mtu aende kabisa, aende atokomee. Hata juzi alikuwa anasema atatupeleka Singapore. Ni uongo si pale mlimani amewacha hiyo maneno ya Singapore. Niliketi na watu ya mlima tukampangia. Akitaja Singapore tunamchekelea. Nyinyi mnajua kuchekelea mtu? Tujaribu. Nijifanye Kasongo. Lakini ni kazi ngumu kujifanya Kasongo. Haya. Muko tayari? Lakini mvumilie micheko. Mtavumilia mpaka nitaje Singapore. Na mcheke kabisa. Ndio akifika hapa ugusia, wacha hiyo ujinga. Si ndio? Watu ya Kenyenya mnajua mimi ni mtu ya kanisa. Ni mtu ya Biblia. Mnajua mimi sina maneno. Mimi ni mtu ya sera. Wachana na hiyo akina Matiang'i. Hawana sera, hawana akili. Akili yote mimi ndio niko naye. Mnajua vile nimetengeneza Kenya. Kuna maneno imechelewa kidogo kidogo hapa Kisii ya barabara. Akina Osoro aliniambia niwache kidogo, lakini mimi nimepanga vizuri. Wa Kisii msikuwe na wasiwasi. Mnajua kwangu ni hapa tu majirani. Na mnajua mimi ni mtu ya plan. Mimi ni mtu ya mpango. Wachana na hii akina Matiang'i. Hao wamepotea. Mimi ndio niko na maneno. Watu ya Kisii, naomba kwa heshima munipatie miaka 5, kwa sababu nimepanga vizuri. Nitafanya Kisii ikuwe kama Singapore. Harambee! Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Unajua wengine wanasema ati tunatukana Kasongo. Wewe kama unaiba unaitwa nani? Hiyo ni matusi. Wewe ukiua watoto unapiga risasi mguu, wewe unaitwa nini? Hiyo ni matusi. Sasa matusi iko wapi? Si ni kuongea ukweli? Sasa mimi nimefika hapa juzi. Hapo mbeleni Dr. Fred Matiang'i alikuwa amenialika. Huyu msemaji wenu Bonoko anasema ati ni msemaji wa Bagusi. Akasema ati Riggy G asifike Kisii. Sasa mtu akitembelea kazini yake anahitaji ruhusa ya Arati? Hii Kisii ni yake? Ni ya mama yake? Si hapa ni kwenu? Riggy G amefika hajafika? Atadu? Atadu?
Harambee! Wangapi wamekaribisha Riggy G hapa nyumbani? Sasa wacha niseme mambo muhimu, mambo muhimu sana. Ni jamii ya bidii, ni watu wako mbele kwa mambo ya ujenzi ya manyumba, biashara ya matatu, mambo ya ukulima, lakini mumekosa kusaidika kwa sababu hamkuwa na kiongozi ambaye mnamwamini atachunga mambo yenu. Tumefika pale Ekerenyo, sherehe ya maana sana kwa jamii ya Omogusii wakiongozwa na mzee Matunda, wameamua kwa kauli moja baada ya kufanya public participation katika Nyamira na Kisii na kila pahali, ya kwamba kwenda mbele jamii ya Omogusii watakuwa na kiongozi mmoja, kiongozi wa jamii ya Omogusii, msemaji pekee wa jamii ya Omogusii, na huyu ni mtoto wenu Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Harambee! Lakini ndiyo huyu kiongozi Matiang'i afaulu, ndiyo huyu kiongozi afaulu, lazima aungwe mkono kutoka nyumbani. Ndiyo mkiunga yeye mkono nyumbani, mumfungue aende Kenya akatafute uongozi. Lazima mchunge hapa nyumbani, lakini atapata matatizo kwa sababu ya wasaliti ya jamii. Huyu gavana wenu anatumiwa na Kasongo kumtatiza Fred Matiang'i, si ndio? Kama Arati alikuwa ameungana na jamii ya Wabagusii, angekuwa hapa leo na Fred Matiang'i, Wabagusii waone ako hapa. Lakini tunaongea amejificha kwa sababu ni mtu ya Kasongo. Huyu kijana huyu Barongo huyu ni shujaa. Huyu kijana amekuja hapa nyumbani siku Fred Matiang'i anakuja hapa kuonesha ya kwamba ako na jamii. Mimi naomba kwa heshima, mkitaka Fred Matiang'i afaulu, vijana kama hawa, kiongozi kama huyu mheshimiwa amemtolea kumshikilia Matiang'i akitafuta uongozi, na nyinyi mshikilie mheshimiwa Barongo. Mtamshikilia? Huyu Barongo anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Wangapi wanasema apewe, apewe, apewe? Harambee! Nimesikia Kasongo akisema ati yeye atakuwa judged kwa ile kazi amefanya at record yake. Tumekubali 100%. Wewe Kasongo will judge you by your record. Record yako ya kwanza ambaye tutajibu naye ni kuteka watoto nyara na kuua hawa. That is your record. Your second record, you are the only president since independence. Umetoa amri vijana wapigwe risasi kwa mguu. Will judge you by that record. The other record uko nayo William Ruto, kazi ilifanywa na Mwai Kibaki ya masomo ya bure ya primary school umeharibu na mwaka 3. That is your record. Kazi ya Linda Mama ililetwa na Rais Uhuru Kenyatta ya kusaidia wamama, umeharibu. That is your record. Mambo ya kuuza public assets, umeuza Kenya Pipeline, umeuza Safaricom, umeuza airport. That is your record ambayo Wakenya watajaji wewe naye, si ndio? Lakini record yako ile umepita record, you have broken world record, ni mambo ya uongo. Kweli ama uongo? Si anafikaga hapa Kisii, kuna kazi amefanya? Ni muongo si muongo? That is the record Kenyans will judge you with, na utaenda nyumbani, si ndio? So mimi nimefurahi sana, mumepata kiongozi wa jamii, mumkinge. Wao wakina Arati wamsumbua, wakuwe one term. Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Huyu mzee anaitwa Ezekiel Machogu, alikuwa waziri wa elimu. Mimi tulikaa na yeye kwa baraza la mawaziri, na wacha nimwambie, kama kuna kiongozi anapenda jamii ya Wamgusii ni huyu Machogu, na kwa sababu Kasongo hapendi nyinyi, alimfukuza akasema ni mkabila kwa sababu ya kutetea jamii ya Wamgusii. Kulikuwa kukipatikana nafasi, Machogu naamuka mapema, anamwambia Kasongo, tupatie haki yetu.
Siku huyu Machogu amefukuzwa kwa kazi, akareplace yeye na mdogo yake, ndio amdharau yule Migosi. Hata kwa kituo yake Kasongo hakupata kura 20. Sasa nikauliza Kasongo, vile umefukuza Machogu, hii jamii ya Abagusii umewachia nani? Akasema niko na kiongozi. Nikamuuliza gani? Unajua vile aliniambia? Hata mimi naona haya kuambia nyinyi. Sitaki kuharibu roho yenu. Sitaki kuchafua roho yenu. Nimwambie? Hapana. Wacha niwache. Sitaki kuharibu nyinyi roho zenu. Eh? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Huyu Kasongo hana adabu. Anachukia jamii ya Abagusii. Anadharau nyinyi. Aliambia mimi Riggy G. Wacha tuwache. Eh? Unajua vile aliniambia? Hata ameangalia, amepima Wakisii wote, wazee wa mama, maprofesa, ate ameamua yule kiongozi anaweza aminiwa kuongoza Abagusii ate ni Silvanus Osoro. Eh? Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Ni aibu si aibu? Haki ya Mungu nyinyi Wabagusii, my cousins, my cousins, vile Kasongo amedharau nyinyi, haki ya Mungu akifikisha kura 10,000 hapa, nitakuja na kiboko nichape nyinyi. Harambee! Kasongo aende asiende? Mtu ya madharau aende asiende?